Kila kitu ambacho Yammy anakifanya tunakifanya kwa mpangilio, isiyo tu kwa sababu Yammy ni mpya basi kila mwezi atoe nyimbo, kila mwezi atoe nyimbo, au Yammy aonekane huko aonekane vile. No, anatakiwa apite hatua kwa hatua. Hata sisi tulifundishwa kupita hatua kwa hatua kipindi hicho tulichokuwa THT, na ndio imetujenga mpaka sasa hivi tunaweza kumaintain kukaa kwenye game.
Okay, sawa, nimekuuliza hivyo kwa sababu huenda labda uliogopa kuja na mumeo, kwani watu wameanza kuongea, oh, Nandy toka amefunga ndoa amepoteza mvuto, labda ukasema "Ah, nikienda na mume wangu kumbe napoteza mvuto, acha niende na msanii wangu."
Hapana, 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 sio kweli. Mimi na mume wangu unaona kabisa ni tuna ball kila siku. Kuhusu kupoteza mvuto, sio kweli. Na hata sisi mara ya kwanza tulikuwa tunaona comments za watu kwamba mkifunga ndoa itakuwa hivi. Lakini inatushangaza hata sisi ndio tumekuwa wa moto kuliko hata tulivyokuwa zamani. Nikiangalia mume wangu hit after hit, sasa hivi ana hit yake ya Maokoto, ametoa hit ya Puu. Nikiangalia mimi hit after hit, nimetoka kutoa hit song ya Falling na sasa hivi nina follow. Yaani Mungu anazidi kututendea kiukweli. Yaani kutoka moyoni hatujategemea kama ingekuwa ni mara mbili ya hivi. I think maneno mabaya yanajenga uimara wa jambo. Yeah.
Lakini haijateteresha lolote kwenye mziki wenu.
No, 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 no. Kiukweli yani katika kipindi ambacho tunaingiza hela ya muziki ni kipindi hichi.
Sasa hapo hapo walienda mbali wakadai ya kwamba hata ile Range Rover iliyoandikwa Nenga ni wewe ndo umenunua, sijui na nini. Yaani discussions zimekuwa nyingi sana kuhusu na nyinyi na Range Rover.
Sijui kwa nini mnapenda kuongelea masuala ya marenji renji. Acha niwakumbushe kitu kimoja, labda watu wasione kwamba labda mimi ni mshamba wa marenji. Nyinyi wote hapa ni watu wa media. Kama sitakosea kumtoa dadangu Lady Jaydee kipindi cha nyuma alishakuwaga na Range Rover hivyo, na nahisi mpaka sasa hivi anayo. Katika hichi kizazi chetu inaweza kuwa katika wasanii wa kike na wa kiume. Mimi ndo msanii wa kwanza ambaye nimemiliki Range miaka 2 iliyopita, hivyo nilikuwa wa kwanza kununua katika wa mastaa. Wala siringi. Umeona? Lakini nashangaa sasa hivi imekuwa sisi kama familia kuwa na Range nyingine imekuwa ina maneno, wakati nishawahi kumiliki Range miaka 2 ndo watu wengine wakaanza kuvinunua hivyo hivyo. So mi watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja, kitu chochote ambacho unacho ni cha mume wangu, cha mume wangu ni cha kwangu. Iwe nimenunua, iwe sijanunua, iwe nina, as long as kipo pale na ni achievement yetu, we are fine.
Lakini pia
Nandy, kabla tuja move kwenye issue ya familia hapo na ndoa nini, unajua ndoa yako bado ni mbichi sana na watu wengi walikuwa wanahisi haitafanikiwa hata kufikia hapa kwa sababu nyinyi wote ni wasanii.
Mbichi hapa.
Kwenye hii ndoa, kwenye hiki kipindi cha ndoa yametokea maswali mengi, yametokea maneno mengi.
Yeah. Yeah.
Mojawapo ilikuwa ni kuhusishwa mume wako kutajwa kuwa yupo ana mtoto wa nje ya ndoa plus na msanii mkubwa pia na Hamisa Mobeto na nini. Yeye aliongea, Hamisa aliongea, but kwa upande wako kama mke ili affect vipi ndoa yako na ilikusumbua vipi personal?
Kiukweli haijani affect hata kidogo, kwa sababu alichokiongea mume wangu, I think aliclarify kwenye chombo cha habari kikubwa tu hapa juzi. Aliongea kitu ambacho kiko clear. Haijawahi kuni affect sababu najua ukweli. Unajua mimi na mume wangu sio watu wa juzi. Mimi na yeye kiuchumba uchumba tu, ups and downs, tuna miaka karibia 7. Kwa hiyo najua vitu vingi kuhusiana na yeye. Yaani hakukuwa, yani hata kama ingekuwa ni kweli, ningejua before hata sijaolewa na wala isingekuwa. Kwa hiyo sio kweli. Ana mtoto mmoja, mtoto wa kike. Yeah.
Nice. Na ime affect somehow some way uhusiano wako wewe na Hamisa?
No, no. No, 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 hapana.
Unamchukia Hamisa
Kwa nini? Namkubali sana. Yeah.
au una shida naye?
Hatuna kabisa.
Sawa, wewe una shida yoyote na Wasafi? Nimeuliza hivyo kwa sababu ukiachilia mbali kuto kukuona kwenye shughuli za Wasafi, lakini pia hata post imepostiwa hivi karibuni kama sio leo au jana, imeonyesha kuna event inakuja, wametagiwa wasanii wote, ila wewe hujawa mention, kitu ambacho hadi kuna shabiki akacomment chini akauliza why hamja mention Nandy, mna shida naye?
I think tusijudge kwa sababu huwezi jua mtu ambaye ameposti labda hajui handling yangu, hajui jina langu la Instagram. Kwa hiyo tusijudge. Hatuna shida yoyote. I think a right time itafika. Kuna vitu watu wanaona kama mbona haufanyi vitu vya upande wa pili, labda vitu vya Wasafi, lakini itakapofika muda mwafaka kitu ambacho kinanihusu mimi kufanya nitafanya, mtaona. Labda hivi vingine ambavyo vinapita havihusiani na mimi, ndio maana wanafanya wengine.
Walishakualika kwenye interview.
Video bwana.
Wao waliwahi kuadmit walikualika, ila wewe respond yako ndio ilikuwa tofauti kwamba haukukubali.
Ilikuwaje?
So kama sikukubali, lazima kulikuwa kuna reason. I think wameandika kipindi ambacho mimi ni mzazi na nilikuwa nahitaji time yangu. Wewe umeniona nikifanya interview hata kwenye radio kipindi niko mzazi? Yeah.
Okay. Sawa, hujafanya Nandy Festival this time. Why?
Aha. Sijafanya, unajua Nandy Festival ni maandalizi karibia ya mwaka, eh? Kwa mfano labda ukifanya mwaka huu ukamaliza leo, inatakiwa baada ya mwezi uanze maandalizi ya mwakani. Sasa nilikuwa niko katika swala la uzazi na ukikumbuka vizuri nimezunguka mpaka kipindi nakaribia kujifungua. So madaktari wakwe, wazazi wangu waliniambia ni at least nipate hata mwaka mmoja wa kufanya vitu kwa kiasi ili niweze kurecover mwili na nipate bondi ya mtoto. Hizi hela zipo tu. I think mwakani tutafanya kwa ukubwa.